Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na ikiwa basi ndio unajiunga nasi, kipindi ni Afrika Mashariki papa hapa KTN News, na kwa sasa basi tupo katika sehemu ya tatu, na kwenye sehemu ya tatu mtazamaji, ningependa kupeleka tena katika taifa la Rwanda ambapo kumekuwepo na kongamano lililowaleta washikadau katika sekta ya afya kuweza kujadili mengi kuhusiana na mambo ambayo yanaweza kufanywa kuona kwamba afya nchini Kenya au afya katika bara Afrika pia limeweza kuimarika kwa ujumla. Yapo mengi ambayo yaliweza kuzungumza kuhusiana na magonjwa ambayo ni sugu si tu katika bara Afrika lakini katika dunia nzima kwa ujumla. Hebu sasa tupate mengi.
As we are all aware, putting in place mechanisms promoting and securing the holistic well-being of our youth is vital if we want them to fulfill their potential and see them grow into thriving members of society and future leaders. Honorable ladies and gentlemen, the health of all Rwandans is a priority to us all. For the past years, Rwandan health initiatives have been building on the milestones achieved over the years, thanks to the government's commitment to fulfill key health targets, such as the strengthening of universal health coverage, currently nearing 85% of the population.
We need better financing for health in Africa, and we need to be more efficient with allocating the resources that already are in place and with disbursing them and using them, targeting them for equity, ensuring that we use data to know who is being left behind, and we make policy decisions and support governments to implement programs that cover those gaps.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ambayo inafungamana na masuala ya afya, hebu sasa turudi barani Afrika na katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hususan taifa changa zaidi barani Afrika ambapo ni Sudan Kusini, na shirika moja lisilo la kiserikali limeamua basi kuweza kuwachukua wasichana na kuwapa mafunzo ili kuweza kueneza amani katika taifa hilo. Ni swala zingizi na maelezo.
Wanafunzi kutoka shule mbalimbali katika jimbo la Yei, Sudan Kusini, walitumia muda wao kutambua talanta mpya na kujifunza zaidi kupitia kilabu cha wasichana pekee, lengo likiwa kuimarisha amani miongoni mwa vijana. Shirika la Spring for Peace linawafundisha namna ya kuzikubali jamii nyinginezo mbali na kukabiliana na ukabila.
I feel very excited because I can manage to carry a friend on my back. That means I can manage to lift difficulties of life and peace, unities amidst us. We get to know each other. I mean, people you've never known. You didn't even know that they exist. But when we came to gymnastics, we came as one from various schools. We got to know each other. We're now friends. You can interact with each other when you meet.
Taifa la Sudan Kusini lilijitenga kutoka Sudan, lakini likashuhudia ghasia za wenyewe kwa wenyewe miaka miwili baadaye. Wasichana kwenye kilabu hiki wanasisitizwa kuzingatia elimu zaidi na namna ya kukabiliana na dharura na changamoto nyinginezo zinazosababishwa na vita vinavyoendelea.
They climb on each other. That shows the tolerance, because you feel the pain, but you are able to tolerate, not until that person comes down. If that person does not have the spirit of tolerating, he should have just checked herself, and then the other person falls down if you have bad heart on that person.
Kilabu hiki kinafadhiliwa na ubalozi wa Umoja wa Mataifa Sudan Kusini. Kwa sasa kinawashirikisha wasichana pekee, japo kuna mipango ya kuanzisha mradi kama huu kwa wavulana. Aidha, klabu hiki pia kinasimamia vilabu vingine ambavyo hutumia michezo kupigana dhidi ya ndoa za mapema miongoni mwa tamaduni nyinginezo zinazolemaza maendeleo. Katika taifa lenye watu wapatao milioni 12, shirika la Umoja wa Mataifa linaarifu kuwa takriban watoto watatu kati ya wanne hawaendi shule. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF linasema kuwahusisha wasichana kwa miradi ya aina hii kunawafundisha kujiepusha na ghasia katika juhudi za kutatua mizozo pamoja na kuwa na matumaini licha ya kushuhudia ghasia. Miswale Zingizi ya Afrika Mashariki, KTN News.
Na mtazamaji, tuelekee katika taifa la kati mwa bara Afrika na hususan kile ambacho kimekuwa kiendelea, mapigano ambayo yameweza kusababisha zaidi ya watu 100 kuaga dunia huku wengine wakitorokea makwao, na mashirika ya kijamii hasa yale ya kimataifa yameweza kutoa sauti zao. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa kina.
Mzozo wa Afrika ya Kati umeendelea huku takriban watu 40 wakiuawa siku chache baada ya mazungumzo yaliyolenga kumaliza vita hivyo kukamilika. Machafuko makali yakizuka katika mji wa Bria baina ya wanamgambo wa Seleka na wapinzani wa Balaka. Haya yanafanyika siku chache tu baada ya wapiganaji 13 kukutana na serikali siku ya Jumatatu mjini Roma kujadili mikakati ya amani. Wananchi wengi wakitumai mazungumzo hayo yangeleta afueni kupunguza machafuko nchini humo.
Les récentes violences de Bria ont provoqué près d'une soixantaine de morts parmi des groupes engagés dans le
The recent violence in Bria left more than 60 people dead among groups engaged in the conflict, with a disastrous humanitarian impact.
que nous regrettons.
We see today numbers of internally displaced people and refugees similar to those in the 2013 situation.
Et avec un résultat humanitaire en tout cas désastreux, nous nous trouvons aujourd'hui dans les proportions de personnes déplacées.
Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa, maelfu ya watu wamekimbia makao yao, maelfu wakiaga dunia na wakazi wengi wa nchi hiyo wakihama makwao. Hii ni baada ya wapiganaji wa Seleka kumpindua Rais Francois Bozize miaka 4 iliyopita, wakisababisha vita kutoka kwa wapinzani wa Balaka. Ghasia zimezidi hata baada ya nchi hiyo kupata rais mpya Faustin Archange mwezi Machi mwaka jana. Ingawaje rais huyo alieleza matumaini ya amani, wengi katika mji mkuu Bangui wamepoteza matumaini. Wapiganaji hao waliamua kujiunga na mrengo wa amani ili kumaliza vurugu katika nchi hiyo, ila nia yao haiko wazi kama kweli walitaka utulivu ama ni hali ya kujionyesha tu. Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban watu 500,000 ni mahame nchini kote kufikia mwezi Juni, hali ambayo haijaonekana tangu mwanzo wa ghasia hizo. Bakari Mwanaidi, Afrika Mashariki.
Naam, tuelekee Marekani sasa, na hususan ile marufuku ambayo Rais Donald Trump aliweza kuitoa pindi tu alipoingia katika hatamu ya uongozi nchini Marekani, na inaonekana kwa sasa basi ameweza kulegeza kamba kuhusiana na marufuku ya kwamba yale mataifa ambayo yanatoka katika milki za Kiarabu na hususan jamii ya Waislamu waliweza kufungiwa kwa njia moja au nyingine, na kwa sasa basi sheria kabambe inazidi kuundwa kuona kwamba ni vipi wataweza kuingia nchini Marekani.
We've been, in Turkey, it's so extreme. The measures are so extreme. The security measures are a lot more extreme than here. Therefore, I feel like civil liberties is secondary to our comfort. I'm used to that. As an American, when I put my American hat on, I'm not used to that. No, I definitely feel we're being violated.
Most Muslims feel that this isn't the best way to promote peace and to stop terrorism, which we all want to do. I mean, Muslims are the ones who are suffering the most from terrorism. So, but we respect whatever America chooses to do. Just I hope that America will think about peace and harmony as the goal.
But now that fiancés are allowed, they've really narrowed the scope of what a bona fide is, which they should not have done. And it just seems that this administration can never leave good enough alone. They should have just let it go. So Hawaii, I guess, has already filed a motion. There's a potential stay out of Hawaii already. So we feel like we're going to keep winning, to be honest. And we're not going to get sick of winning.
There, you don't see the protests here today, but the protests have already done the damage to this horrible executive order. So, we're just here to make sure that what the Supreme Court said is being followed. Everything seems pretty calm. So we can do that with a few dozen people, but it's a lot different. But it's because of all those people that came originally.
Na mtazamaji, basi bila shaka umewadia ule wakati wa kuweza kutazama ni kipi ambacho tumeweza kuandalia katika meza ya michezo hapa katika meza ya Afrika Mashariki.
They get away first time. Steely silence, then a crescendo of noise here in Ostrava. Bolt struggling, looking to hunt down Perez. Now comes Bolt here, powering down the last 40 metres. Bolt just about gets there ahead of Perez. Well, it was a shaky start there for Usain Bolt, but as per usual, the final 40 metres just belonged to him. Well, it was a rusty start there by Usain Bolt, but the finish was anything but. It was a very tight finish, 10.07, just down on the time set in Kingston, Jamaica. Well, let's see it again. Great start there from the gun it was by Perez.
Bolt, the long leggy stride that he has, just worked its magic in the last 40 metres. A quick look across to Perez. But it's Bolt in the end who came ahead in first position. Well, Howie will be missed by the crowd here in Ostrava.
Na mtazamaji, wanasema kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, lakini bila shaka basi umeweza kujifunza mawili matatu kuhusiana na kituo hichi cha reli na ni kipi ambacho kipo hapa katika kituo hiki cha Mombasa. Wengi wanakifahamu kama Mombasa Terminus, ambapo abiria huja kutoka kaunti ya Nairobi, ndio hapo wanapoabiri pia kuelekea katika kaunti ya Nairobi nchini Kenya. Na kwa mengi zaidi basi tutaweza kukujuza katika siku zijazo, lakini kufikia hapa sasa mie ninakuja jamvi la Afrika Mashariki. Shukrani za dhati kwa wote ambao wameweza kufanikisha kipindi Afrika Mashariki weekend hii, na hadi weekend ijayo, kuwa na jioni njema.